Kuwawezesha wananchi hawa watatue changamoto zao wao wenyewe. Sisi hatuko subjective, tuko objective. Hatuingii kwenye matatizo ya watu. Kazi yetu sisi kama serikali ni kuwawezesha wananchi wetu watatue changamoto zao wao wenyewe. Kwa sababu serikali ya awamu ya tano inaamini katika kujenga mfumo madhubuti ambao utawasaidia wananchi miaka yao yote, maisha yao yote, wawe na uwezo wa kutatua changamoto zao wao wenyewe. Kwa hiyo niliwasikiliza na mpaka kikao kinaisha hawakuelewana. Kutokana na kutokuelewana waliondoka. Tukikubaliana tutakutana leo kwa ajili ya kuendelea pale ambapo waliishia. Lakini tukiwa tunajadiliana hili jambo kabla ya kukutana leo, zikaja taarifa nyingine kwamba mgogoro huu uko mahakamani. Mgogoro huu umeshaenda kwenye ngazi nyingine. Sasa leo tumepata bahati ya kukutana pamoja na mwanasheria ambaye yeye ndio alikuwa akiufuatilia na kujua utata huu, lakini pia leo tumekutana akiwemo Justine ambaye ndiye muhusika wa nyumba. Nyumba ile imeandikwa majina ya Justine na sio majina ya mke. Sasa mwenye nyumba yupo na aliyetoa fedha yupo. Kazi yangu mimi kama mkuu wa wilaya ni kuwapa fursa waongee, wajadiliane, waone namna gani bora watatatua mgogoro wao wao wenyewe. Mimi ni facilitator, mimi ni mwezeshaji. Sasa mwanasheria, hebu tusaidie wewe unavyolifahamu hili jambo.
Mimi naitwa Michael Lugaiya, ni wakili, na mkataba ulitengenezwa ofisini kwetu, na katika utengenezaji wa mkataba kwamba ni nyumba ya biashara, na hati ililetwa pamoja na picha na vitambulisho na barua ya utambulisho ya barua kutoka serikali ya kijiji, vyote vimekuwepo. Tukautengeneza mkataba wa kuuza nyumba, tukawapa mtu kila mmoja nakala yake, wamekwenda. Sasa hatua iliyofuata, muuzaji anasema hajui swala la kuuza, hiyo ni yake, na nisingependa kuingilia kwa sababu najua wakati fulani tutahitajika kueleza ya mambo mahakamani. Ninachoweza kusema ni hicho, ili swala wameshalipeleka kwenye serikali ya kijiji, imewasikiliza, wamelipeleka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, amewasikiliza, na makubaliano yao walikubaliana kurudi tarehe 21 mwezi huu mahakamani. Ratiba yake sijui kwa sababu ana mwanasheria mwingine anayemtetea.
Kwa mkuu wa mkoa walikubaliana nini?
Kwa mkuu wa mkoa walikubaliana mwenye aliyenunua nyumba, aliyeuza, aliyenunua nyumba kwa Justine ameuza nyumba tena kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwingine akasema kama mna malalamiko ampatani, kama mnaweza mkanirudishia pesa yangu, ni kama nawauzia tena, mimi nitaachia nyumba nipe pesa yangu. Wakakubaliana kiasi cha pesa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa milioni 90, na wakakubaliana kwamba watarudi tarehe 21 kuona utekelezaji.
Shilingi ngapi?
Tarehe 21 haijafika, siku hiyo hiyo tumetoka ofisi ya mkuu wa mkoa tukaletewa hati ya mahakama kwamba siku hiyo hiyo tayari walikuwa wameshafungua kesi mahakamani. Kesi hiyo sisi hatuwatetei, wana mwanasheria mwingine, sisi tutakwenda kutoa ushahidi.
Sawa. Sasa kwa ujumla, ndugu zangu waandishi, mgogoro huu mmeshauelewa, ulishafika mpaka kwa mkuu wa mkoa. Na kule kwa mkuu wa mkoa pande zote mbili zilikubaliana kulipa fedha ili nyumba ifanye nini? Irejeshwe. Na makubaliano yalikuwa mpaka tarehe 21 fedha hiyo imelipwa, hiyo milioni 90, nyumba irejeshwe. Sisi kama ofisi ya wilaya hatuwezi kukiuka makubaliano yaliyofanywa kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu sisi ni wilaya. Na kwa kuwa jambo hili lilishafika mpaka kwa mkuu wa mkoa, na sisi hatuwezi kuweka mikono huko. Ndio maana mimi narudia kusema ofisi ya mkuu wa wilaya haihusiki na chochote, kwa sababu jambo lilienda kwa mkuu wa mkoa na wakakubaliana kule.
Mimi kwangu jambo lilivyokuja nilijua ni jambo jipya. Sasa jambo limeenda kwa mkuu wa mkoa na jambo limeenda mahakamani. Itoshe tu kutamka kwa ndugu zangu waandishi, mgogoro huu sisi kama serikali ya wilaya hatuhusiki nao tena. Sasa tutauacha kwa mkuu wa mkoa na tutaachia vyombo vya sheria. Na nataka mjue kabisa, niliweke wazi kabisa, ofisi ya mkuu wa wilaya haina jambo huku. Yako maneno yanasema huko mitaani kwamba mkuu wa wilaya anahusika. Nihusike wapi mimi kwa kitu ambacho kimeshasikilizwa mkoani? Nifanye jambo gani mimi kwa jambo ambalo liko mahakamani? Jambo likishakuwa mahakamani, sisi tunafungwa mikono, hatuwezi kuingilia. Lakini jambo likishakuwa kwa mkuu wangu wa mkoa na jambo hili lilishatolewa maamuzi kwa mkuu wa mkoa, mimi huku ni wilaya tu, siwezi kuyageuza yale yaliyofanyika na wakuu wangu wa kazi. Niendelee kuwakumbusha wananchi, kwa yoyote atakayetoa taarifa za uongo dhidi ya hii ofisi, cha kwanza tutamkamata, tutampeleka mahakamani. Kwanza atakula kifurushi cha saa 48. Tukishamaliza saa 48 tunampeleka mahakamani, sababu yamesemwa mengi huko wakati ofisi hii haihusiki na chochote. Na hata mkimtaka mwenye nyumba yuko hapa atathibitisha walishaenda kwa mkuu wa mkoa, walishaenda mahakamani. Lakini nashangaa mimi wananchi, mkuta mtu tu from nowhere anaibuka na kupiga kelele kuhusu mkuu wa wilaya. Wanitafute kwingine, sio kwenye hili. Kwenye hili hapana. Wajipange, najua ni mwaka wa siasa huu, mwaka wa uchaguzi. Najua wamejipanga kutuchafua, lakini mimi niwahakikishie niko imara kweli kweli, ni chuma kweli kweli, na siasa zitapita, lakini kamwe hatutaruhusu ofisi ya serikali ichafuliwe na mtu mmoja tu kwa sababu za maslahi yake. Mimi nimwambie huyu mama anayesema haya maneno atambue mume wake alifanya biashara ya nyumba, ndio maana akapata hela, iwe kwa kuuza nyumba, iwe kwa kuweka nyumba rehani, na mwanaume alipeleka fedha kwenye biashara. Sasa kama mama anaona mumewe alikosea, asije akasema mkuu wa wilaya alikosea, apambane na mumewe. Mimi serikali aniache niendelee na mambo ya kuwahudumia wananchi. Justine yuko hapa bwana, mumuulize na yeye.
Mimi sikuuza nyumba ila nilienda kukopa pesa. Alafu hili swala liko mahakamani, hayo ndio ya kwangu, sina ya zaidi.
Mke wako analalamika wakati unakopa pesa haukumshirikisha. Haufahamu kwamba mnapokuwa na ndoa lazima mshirikishane kwenye masuala kama haya?
Sikumshirikisha, sawa.
Unalipi sasa? Maana yeye analalamika, anadai hajatendewa haki katika hili, na wewe ili hali nyumba tayari watu uliochukua mkopo kwao wameshaichukua. Una wito gani au una hitaji gani ambalo leo hii limekuleta kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya?
Tuliona kama suluhu inaweza ikatokea kwa mkuu wa wilaya, lakini kuna namna hatujakubaliana, ndio maana tukapeleka ile swala mahakamani. Hatujawahi andikishana mambo ya kuuziana nyumba hata siku moja. Maandishi
Labda wakati nyumba inauzwa kwa mara ya kwanza na sehemu ulipochukua mkopo kwa hati ya nyumba, mlikaa mkakubaliana nyumba iuzwe kwa thamani gani?
hatujakaa.
Kuna tangazo lolote ambalo liliwekwa la kutangazwa mnada?
Hakuna tangazo lolote.
Kwa hiyo tuseme sasa yule ambaye umemuuzia amekugeuka, si ndio?
Mimi sikuuza nyumba, mimi sikuuza nyumba, nilikopa pesa
Uliomwekea mtu, uliomwekea bondi. Ulikopa pesa. Pesa ulikopa kwenye taasisi au kwa mtu binafsi?
kwa mtu binafsi.
Dhamana ya pesa ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni hati ya nyumba.
Hati ya nyumba, na ilikuwa inaweza kudumu kwa muda gani?
Ilikuwa miezi 3, tukaongezewa tena 3 ikawa 6.
Sasa hili shauri
Kuna tetesi ulienda na mwanamke ambao sio mke wako halali wa ndoa kwenda kuchukua hizo fedha.
Hizo habari si kweli.
ulienda na nani?
Si angesaini basi pale kwenye karatasi ya mkopo au ya kuuza kama nimeuza.
Kwa sasa kesi ipo mahakamani, lakini tupo kwa mkuu wa wilaya sehemu zote. Yani kunaweza kesi ikafutwa kule ikaja kwa mkuu wa wilaya ikasikilizwa, kwa mkuu wa mkoa ikasikilizwa. Wewe hitaji lako kubwa likopo ni kipi katika hili ambalo linaendelea?
Kwa sasa hivi hili swala tunaliachia mahakama.
Pendekezo lako labda zaidi ni nini? Nyumba irudi au urudishe fedha za watu?
Mheshimiwa DC alitaka kutusaidia, lakini upande mmoja ukawa unanilegemea sana.
Kwa mtazamo wako unataka kusema unaonewa
Kwa hiyo
Ndio.
kivipi?
Hao upande ambao walikuwa wamenikopesha pesa wanadai sasa hivi pesa nyingi zaidi,
Katika ile milioni 17 ulikuwa na uwezo wa kurejesha kiasi gani kwa wakati huu? Labda ungeambiwa hili swala liishe, una kiasi gani ambacho unaweza ukapeleka ili malizane?
milioni 45.
Milioni 45.
Mimi naitwa Upendo Lema. Nilimjua Justine kupitia mtu anaitwa Siara. Nilikuwa niko safari, nikapigiwa simu na Siara. Akaniambia kuna hawa wamekwama mgodini, wanauza nyumba. Akaniambia kama una nguvu, sababu Siara ni shemeji yangu, sisi hatuko vizuri kifinancial, unaweza ukanunua. Nikamwambia nikifika Arusha, yes, nilikuwa tokea Geita, nilifika Arusha usiku sana, nikalala mpaka saa 9. Siara akanipigia simu akiwa na Justine. Wakanielekeza mahali walipo, walikuwa 101 bar. Yuko huyu Justine na Siara. Nikafika pale, akanitoa pembeni Justine. Akaambia ninachimba mgodi na kina Siara na asilimia pale. Ilikuwa kipindi cha corona. Kuna nyumba nauza, nikamwambia naweza kuiona. Siara kabaki 101 pale. Justine akachukua kwenye gari yake RAV4 nyeusi. Tukafika kwenye nyumba pale, akatembeza kwenye nyumba yake yote. Mpaka nje mpaka wapi. Akaniambia kuna mpangaji wangu, kuna mpangaji mmoja anasumbua sana. Anaitwa Shakila. Mimi nikamwambia namjua kwa jina la Violet. Tukaachana hapo tukaenda kwa Siara sasa. Siara akasema hii nyumba yaani inunue. Nikamwambia lazima nione hati, vitu kama hivyo. Kesho yake mimi nikaenda kwa mwanasheria wangu. Nikamwambia kuna 1 2 3. Siara akapigiwa simu akiwa na Justine. Akaniletea hati, tukamwachia kwa mwanasheria akagua hati. Baada ya siku mbili akasema hati iko poa, tukafanya biashara. Kwa hiyo Justine akaja ofisini kwa mwanasheria, hati imeshakaguliwa, mwanasheria akaandaa mkataba. Nikatoa pesa, ndio kitu ambacho kilitokea.
Yeye
Ulitoa kiasi gani cha fedha?
Milioni 45.
milioni 45. Yeye anadai kwamba alikuja kwako kukopa fedha milioni 17.
Nina mkataba wake kabisa na picha zake ameniletea na kitambulisho chake ninacho pia kwenye mkataba.
Labda wewe huwa unafanya biashara ya kununua nyumba au kutokana na shida yake.
Mimi sifanyi biashara ya kununua nyumba, lakini niliona hii nyumba inauzwa bei rahisi, nikaona kama naweza kununua, nikanunua kwa sababu ilikuwa milioni 45.
Mke wake anadai hakushirikishwa katika hili. Ulikuwa unafahamu kama Justine ana ndoa?
Labda leo ningesema ningependa nisilijibu, labda ningejibu mwanasheria wangu.
Okay. Leo hii wamekuja wakihitaji suluhu, japo kuna kesi mahakamani, wapo hapa kwa mkuu wa mkoa, lengo ni kwamba haya maswala yaishe. Na Justine anasema kwamba yeye makubaliano yalikuwa milioni 45, kwa maana ya kwamba ndio ambayo anaweza kukupatia kwa hivi sasa kutoka kwenye milioni 17 ya awali ambayo yeye ulimuuzia kwenye hiyo nyumba.
45.
Je, unazungumziaje katika hili?
Mimi na Justine tumesaini mkataba wa kuuziana nyumba, sina mkataba wa kukopeshana naye pesa.
Yaani inaonekana eti mlitengeneza mkataba feki kwa sababu ngoja ngoja
Justine,
Mwanasheria yuko hapa na ndio maana hata mahakamani imefungua kesi, hawa hawawezi mahakamani kunitetea kwa sababu kwenye mkataba Justine ameukataa. Kwa hiyo mahakamani watakuwa mashahidi wangu.
Na wewe hauna kampuni ya mikopo, maana kilichokuwa kinasadikika hapa kwamba ni wamechukua mkopo tu umebadilishwa baada ya kushindwa kurejesha.
Sina kampuni ya mikopo. Mimi nimeuziwa nyumba, mimi nikauza nyumba kwa faida.
Okay. Lakini mbona kama umeuza haraka haraka, yani japo ni ipo ndani ya uwezo wako, lakini kwa kipindi kifupi ni kama trending ilionekana ya kuhamisha, kutakatisha kitu fulani.
Nilikuwa natafuta pia wateja muda mrefu, nilikuwa sipati wateja.
Wewe unafanya biashara za kuuza nyumba mpaka utafute wateja kwa haraka hivyo?
Nina ndugu yangu anafanya hiyo biashara na kada.
Sasa mwisho wa siku Justine anaomba yaishe.
Kwa sababu kwa mkuu wa mkoa kuna kesi kama hii ambayo imeleta kwa Jerry Muro. Tukakaa tukaongea, akasema kwamba hiyo nyumba ina thamani hela nyingi sana. Mama alimuuzia nyumba huyu hapa. Akasema wenyewe pia wako tayari kununua nyumba yenye mgogoro. Wakaamua kwamba mama akasema pamoja na gharama zake urudishiwe milioni 90. Tukatoka pale tukaambiwa tarehe 21 mwezi wa 8 turudi kwa mkuu wa mkoa. Natoka kwa mkuu wa mkoa, nimefika nyumbani napigiwa simu na sijui mwanasheria gani Justine tena alikuwa na Bariki. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Kuna barua yako hapa. Nikamwambia peleka mwanasheria wangu. Akapeleka kwa Mike. Mike akaniambia umeshtakiwa mahakamani sio na nini na nini na nini. Hiyo kesho yake asubuhi tukaenda mahakamani. Tuko mahakamani, kesi inaendelea mahakamani. Tukapata wito kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ninavyoongea hapa hivi na wewe sasa hivi tuna kesi na Justine mahakamani.
Ungetamani mahakama iamue au mkae chini tu muelewane wenyewe?
Siwezi kuingilia mahakama kwa sababu tayari ameenda kwa mahakamani. Ninaamini kama ana haki.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.